Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni saa iliyo njema kwako, ni saa ya furaha juu ya maisha yako. Napenda niongee na wewe kuhusu habari zinazotoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Biblia inasema furahini katika Bwana. Nasema furahini siku zote, tena furahini. Hiyo ni Wafilipi 4:4. Nasema na upole wenu ujulikane na watu wote. Kwa nini aseme furahini? Anafahamu watu wameumizwa, anafahamu watu wamepata shida, anafahamu watu wamesumbukwa na mateso mbalimbali, lakini neno la Mungu linasema furahini siku zote. Yawezekana umeuziwa, yawezekana umeumizwa, yawezekana watu wamekusema vibaya. Anakwambia hapo mbele ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, lakini kwa kusali na kuomba, kwamba mwanadamu yeyote hawezi kujiongezea kitu chochote. Mwanadamu yeyote hawezi kufanya jambo lolote, lakini anahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Popote ulipo, yawezekana umetindikiwa, yawezekana umesumbuka, yawezekana una matatizo, yawezekana majirani hawataki kusikiliza chochote unachokisema, yawezekana kwenye ukoo wako wamekutenga. Nataka nikwambie ya kwamba furaha ipo kwa Yesu, furaha ipo kwa Baba pekee aliye hai. Mwanadamu yeyote hana furaha juu ya maisha yako. Mwanadamu yeyote hana furaha juu ya familia yako. Mwanadamu yeyote hawezi kukupatia furaha wewe, lakini furaha iliyo kamili iko katika mikono ya Mungu. Biblia inasema furahini siku zote, tena furahini, na upole wenu ujulikane na watu wote. Yawezekana watu wana uwezo wa kuangalia ubaya wako tu, yawezekana wana uwezo wa kuangalia kile ambacho umekosea tu, lakini isikusumbue kwa jambo lolote. Hii inasema ya kwamba furahini katika Bwana, na furaha ya kweli i katika mikono ya Kristo aliye hai. Furaha ya pekee i katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu Kristo umepata kila kitu. Hakuna cha mchawi, hakuna cha magonjwa, hakuna jambo lolote lolote ambalo liko kinyume na yeye. Yeye ana uwezo wa kukufanya upya kila kitu hapo leo. Yeye ni mfariji wa kweli. Yeye ni Mungu aliye hai. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni kimbilio lako. Yeye ni msaada juu ya maisha yako. Katika kitabu cha Wafilipi nakwambia furahini katika Bwana, furahini siku zote. Yawezekana hujapata furaha kwa wanadamu, yawezekana mumeo amekuchukia, yawezekana mkeo amekuchukia. Ni wakati wa kuitafuta furaha ya Kristo, ni wakati wa kuitafuta furaha ya Bwana juu ya maisha yako. Si kutafuta furaha kwa watu, si kutafuta furaha kwa mwanadamu yeyote. Nataka nikwambie ya kwamba ipo siku mbele yako wataijua ya kwamba Bwana amekuweka kwa makusudi. Yawezekana unajieleza, yawezekana unatumia muda mwingi kujieleza kwa watu. Nataka nikwambie usijisumbue kwa neno hilo, hata kama wanakusema vibaya, hata kama wanakunuia vibaya, hata kama wanakusemea vibaya, hata kama uliwasaidia lakini wao hawawezi kujua umuhimu wako. Nataka nikwambie ya kwamba umuhimu wako u katika Yesu Kristo. Umuhimu wako Yesu peke yake ndiye anayejua. Furahini katika Kristo Yesu, furahini katika Bwana, furahini katika maisha yako. Anka nikwambia kwamba usiruhusu mwanadamu yeyote akakuondolea furaha ya maisha yako. Anasema na amani inayopita akili za wanadamu ikakuhifadhi. Amani ya Kristo Yesu, amani ya Mungu Kristo Yesu ndiyo inayoweza kukuhifadhi wewe, ndiyo inaweza kukuhifadhi wewe. Usitegemee kuhifadhiwa na mapepo, usitegemewe kuhifadhiwa na mwanadamu yeyote, usitegemee kuhifadhiwa na mtu mwingine yoyote, hata kama na mali. Anayeweza kukuhifadhi ni Yesu Kristo. Anayeweza kukusaidia ni Yesu Kristo. Anayeweza kukupa maisha ni Yesu Kristo. Yawezekana maisha yako ni magumu, yawezekana maisha yako ni ya tabu, yawezekana unapita katika sehemu ambapo hauwezi kuendelea, yawezekana wanadamu, yawezekana mtu wako wa karibu anakufanyia vibaya. Nataka nikwambie, Yesu peke yake ndiye ana uwezo. Yesu peke yake ndiye anayetosha. Yesu peke yake anatosha juu ya maisha yako. Yesu peke yake ndiye anayeweza kukusaidia. Yesu peke yake ndiye anayeweza kukuwezesha. Kwa jina la Yesu Kristo, yeye ndiye muweza wa maisha yako. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, wacha maisha ya wacha watu wakushangae, wacha watu wakuseme vibaya. Kesho ipo, lakini kesho yako i katika mikono ya Kristo.
Halo.
Kesho yako i katika mikono ya Bwana. Mwanadamu yeyote hawezi kusaidia, mwanadamu yeyote hawezi kusema chochote katika jina la Yesu.
Ah, wewe jana.
Ni Bwana, yeye ni Kristo, yeye ni mfalme, yeye anaweza, yeye anatosha juu ya maisha yako. Sante kwa kuwa unaweza kusikiliza ujumbe huu. Jina yangu naitwa Zawadi Angolwisye Mwalyaje, iko Mbeya. Namba zangu ni 0768 208 204. Kwa ushauri, maombi, tutasaidiana. Mungu ana uwezo wa kusaidia. Nikutakie siku njema. Mungu akubariki. Weza kunifuatilia kwenye YouTube Zawadi Angolwisye Mwalyaje. Utapata jumbe zote, utapata kila kitu, na Bwana atakusaidia. Uwe na siku njema.